Ni sehemu ya 47 msikilizaji, tunazidi kusonga mbele ikiwa ni tayari tumeona kuna uwepo wa Betha katika maisha haya ambayo tulijua tumeshamzika. Uwepo wa Betha ama kurejea kwa Betha kuna maanisha nini katika safari ya Jaden? Langu jina ni Lucas Lumbasi, mtayarishaji Alitontoni. Basi bwana, Jaden anaendelea kutusimulia akisema ya kwamba nilichoka, nilichoka, nilichoka. Yaani kwanza nikajikuta natamka tu jina la huyu mwanamke nikiwa siamini kama kweli ni yeye ndiye aliyekuwa amesimama mbele yangu. Asema maumivu yoyote niliyokuwa nahisi mwilini akawa kama ametoweka. Yaani ni hali yote ilibadilika. Sijui hata nisemeje msikilizaji. Betha alikuwa hai. Hafa alionekana kupendeza sana zaidi ya jinsi nilivyokumbuka kumuona mara mwisho kule mahakamani kabla ya taarifa za ajali iliyomuua kunipata. Mtoto wa watu alikuwa amevaa gauni pana na zuri, jekundu, muonekano mzuri, yani kama malkia aliyejipa wadhifa wa kuwa siku zote. Na kwa kiasi fulani mwili wake ulikuwa umenawiri zaidi kuelekea kunenepa kiasi. Yani ilikuwa ni kama namwangalia Rose Ndauka mwenye mwili wa Kajala Masanja. Kiukweli sikuamini msikilizaji. Fikra zote za mkazo nilizokuwa nazo kuelekea usalama wa Miriam zikaongezeka maradufu. Kwa sababu hapa nilielewa sasa kwamba hisia hatari iliyokuwa imetukumba haikupimika. Haikupimika kabisa. Yaani ilikuwa ni kubwa vibaya mno. Huyu hapa Betha. Madam Betha alikuwa amerudi. Alikuwa amerudi na kisasi. Ase nilikuwa nimekwisha. Alikuwa amerudi. Yaani unajua kumtazama tu kulitetemesha. Paka ningewaza bora ikiwa ni Festo ndiye ambaye angekuwa ametuteka. Ai! Betha sasa alikuwa mbele yangu. Tena akiniangalia usoni kwa utulivu, nami nikimtazama kama vile sijamjua bado ama ni mzimu ndio uliokuwa umesimama hapo. Hakushika chochote kile. Vidole vyake akiviunganisha kwa mbele kama ilivyokuaga kawaida yake, ndipo akatabasamu kiasi na kunishusha kwa macho yake taratibu. Nilijihisi vibaya mno. Nikamtazama Miriam pembeni na kuona namna ambavyo aliniangalia kimkazo na kutokuelewa. Nami nikamtazama tena Betha, pressure ikiwa ishaanza kupanda. I say, Betha akanitazama usoni, naye akasema kwamba HB. Sauti yake ilisikika kuwa ya utulivu wa hali ya juu sana. Nami sasa nikajikuta napiga hatua mbili nyuma kama mtu aliyechoka sana. Betha akatazama upande wa mwanaume mweupe aliyenielekezea bastola na jamaa akaishusha kuendana na mwenzie pia. Kisha mwanamke huyu akanitazama na kutabasamu kiasi. Bado nilikuwa kwenye bumbuazi zito. Nami nikasema ya kwamba hii haiwezekani. Unajua Betha alianza kucheka. Kwanza alicheka kimguno na kusema ya kwamba kinachowezekana hujawahi kukijua baby. Nikaangalia chini na kutikisa kichwa kwa masikitiko. Yaani sikuliona kabisa hili likija. Betha akasema kwamba hii party singenoga namna hii kama usingekuwa hapa uncle. Thanks. Betha akasema hivyo. Alikuwa amesema uncle kumwelekea mwanaume huyo pembeni yake. Na hiyo ikanifanya nielewe sasa aina ya ukaribu aliokuwa nao. Mwanaume huyo akasema kwamba always. Betha akashusha pumzi na kuniambia kwamba ni siku nyingi, sio sana, lakini ni nyingi. Ulinimisi eh? Nilibakia kimya na kuendelea kumtazama tu usoni. Betha akasema kwamba oh yeah, ulikuwa busy na huyu mwanamke. Okay. So sidhani kama nimemisiwa. Sikujua hii ndio ingekuwa bebe yako siku ile tumekutana. Oh, what a twist. Nilimpa manzi wako huyo ofa ya kunifanyia kazi. Nakumbuka. Alafu akasonya eh? Betha alisema hivyo na kumgeukia Miriam. Miriam sasa alikuwa akimtazama Betha kimkazo. Nami nikamwangalia Betha kwa wasiwasi mwingi na kusema kwamba Betha, Miriam hakujua lolote kuhusu mimi na wewe. Najua una hasira na mimi. Najua unataka kulipa. Okay, lipa kwangu mimi tu. Niko tayari kwa lolote. Ila nakuomba sana muache please. Hajakufanyia baya lolote. Ni mimi ndio mbaya wako, tafadhali sana. So Betha akiwa ananiangalia kwa utulivu sasa, akatikisa kichwa, sijui kuonyesha uelewa. Naye akasema ya kwamba umebadilika ise. Umekuwa soft zaidi. Inatia kinyaa.
Nikamwangalia Miriam pale nyuma, naye akawa sasa ananitazama kwa njia fulani iliyoonyesha huzuni, hofu na hisia za maumivu kuelekea yote. Beth akasema kwamba naona ni kwa sababu ya huyu mwanamke. Nikamwangalia machoni kwa kiumakini. Beth akasema kwamba unataka achiwe, si ndio? Sawa, mwachie. Beth akasema hivyo. Alielekeza neno hilo kwa watu wake nadhani. Na kweli mwanamke aliyemshika Miriam akamwachia na kufanya kama sasa kumsukuma mbele. Miriam akajitoa hapo na kunikimbilia upesi. Akanikumbatia kwa nguvu huku akishusha pumzi za vilio. Nami nikarudi nyuma zaidi pamoja naye huku nikimfungulia kitambaa kilichoifunika midomo yake. Najua Betha hakuwa amefanya hivi kwa kumaanisha. Nilielewa vizuri sana kwamba alitaka sana kuniumiza. Na hii ya kumwachia Miriam ingeelekea kuyawazia hata kidogo. Yaani ingeelekea kwenye maumivu makali sana ambayo mimi sikutaka hata kuyafikiria. So nikaendelea kumkumbatia Miriam kwa upendo, huku sasa nikimwangalia Betha usoni kutokea mgongoni kwake. Nami nikambembeleza kwa kumwambia kwamba usijali Miriam, kila kitu kitakuwa sawa. Umesikia eh? Usijali. Baada ya mimi kusema hivyo, watu wa Betha wakacheka kidogo, isipokuwa yeye na huyo mjomba wake. Na mwanamke aliyekuwa amemkaza Miriam akaonekana akivuta bastola kutoka kiunoni mwake pia. I say, nikamgeuza Miriam aje kwa nyuma yangu, akasimama kwa ukaribu na mimi, huku sasa akining'ang'ania kiunoni. Nami nikaweka kiganja changu mbele kumwelekea Betha, nikitaka kumuomba asifanye lolote baya kwa mpenzi wangu. Nikasema, Betha tafadhali, nakuomba umwachie Miriam. Mjomba wake Betha akasema kwamba anachosha sana na hizi kelele zake bwana. Kwa nini tuzinyamazishe tu? Huyo mjomba wake Betha akanikatisha kwa kusema hivyo. Miriam akasema kwamba mnakuwa hamna kazi au kufanya haya inawapa faida gani? Miriam akaongeza kwa ujasiri. Sasa mimi nikamuita kama kumzuia, nikasema kwamba mimi. Mjomba wake akasema ya kwamba oh, kumbe na malaya wake ana mdomo. Mjomba alisema hivyo. Miriam akasema kwamba nyewe wote ni wapumbavu. Huyo mjomba kwanza alipiga hatua kutaka kutufuata. Bila shaka ajaribu tu kumuumiza Miriam. Nami nikarudi nyuma zaidi pamoja naye mpaka kugusa ukuta, lakini akanyanyua kiganja chake hewani kilichokatisha hatua za jamaa kutuelekea kilipogusa usawa wa kifua chake. Betha akaendelea tu kuniangalia kwa hisia makini. Nikasema kwamba Betha, najua hakuna kingine kitakupa furaha zaidi ya kuniumiza kama nilivyokuumiza, na nimekuambia niko tayari kwa hilo, lakini usimuumize Miriam, hana kosa, na ikiwa utamuumiza yeye unakuwa ni kama unaondoa na uhai ulio ndani yake pia. So nakuomba, niko chini ya miguu yako. Miriam kwa sauti ya chini akaniita Jaden. Nikiwa sasa namaanisha nilichosema, nikashuka chini na kupiga magoti, nikimwangalia Betha kwa hisia, nami nikamwambia kwamba unaelewa maumivu ya kupoteza mtoto Betha, najua unaelewa. Sitaomba kingine zaidi. Nitafanya lolote unalotaka Betha, ila Miriam mwache aende tafadhali. Mjomba alicheka kidogo kwa dharau, naye Miriam akashuka pia karibu yangu na kunishika usoni akijaribu kunitazamisha kwake. Miriam akaniuliza kwa mkazo kwamba Jaden, unafanya nini? So nikaendelea tu kutazamana usoni na Betha kutokea hapo chini. Miriam akasema, Jaden, kama nikufa nitakufa pamoja na wewe, mimi siwezi kukuacha. Miriam alisema hivyo. Nikafumba macho na kutikiswa kwa huzuni. Miriam akasema, umenisikia Betha eh? Miriam alisema hivyo. Nikafumbua macho na kumwangalia. Miriam akasema kwamba lolote unalotaka kumfanyia Jaden nifanye na mimi pia. Nilimwangalia kwa wasiwasi na kusema kwamba mimi. Miriam akasema no, hata useme nini Jaden, siwezi kukuacha. Ukiishi naishi na wewe, ukifa na kufa na wewe. Betha please, naomba unisikilize tafadhali. Kila ambacho Miriam akanikatisha kwa kumwambia Betha kwamba hakuweza kuwa mama bora kwa mwanao. Ha? Na ukawa mtu mbaya zaidi alipokufa. Au sio makosa ya mtu yoyote isipokuwa wewe pekee. Unahamishia hatia unayohisi juu yako mwenyewe kwa kuwazia wengine tu. Eh? Unafikiria hiyo itakupa furaha? Never. Chukua uhai wangu, wa Jaden au yeyote tu unayetaka, lakini mwisho wako pia utafika tu. Hautabaki na lolote la zaidi. Utakuwa tu mtu, yani ni kama mtu wa kujionea huruma mwenyewe tu ukifikiri kwamba utaridhika kwa kufanya unyama. Basi mjomba alimtukana Miriam. Mjomba alikuwa na hasira sana kuonyesha kikolea kwa Miriam na akitaka Betha amruhusu kumfanya mwanamke wangu jambo baya. Nilihofia sana. Nami sasa nikamkaa Miriam kiganja huku sasa nikiona jinsi alivyokuwa anamwangalia Betha kwa hisia kali. Asiogope lolote lile kabisa.
Nikamwangalia Betha ambaye sasa bado alikuwa akinitazama tu. Kisha akashusha pumzi kama kujipa utulivu na kuangalia juu. Betha akasema ya kwamba naelewa maumivu ya kupoteza mtoto. Sitabaki na lolote la ziada. Nikabaki nikimwangalia kwa makini. Akanitazama kisha akasema kwamba nafikiri tabasamu la kuridhika lilikuponyoka siku uliyosikia nimekufa, eh? Ulifurahi, eh? Nikawa natikisa kichwa kukanusha hilo. Huku sasa nikimwangalia kwa hisia. Betha akasema uliridhika kabisa yani ulipodhani kwamba umenimaliza. Na kujua kwamba labda nisingekuwepo maishani mwako tena. Kukakupa bichwa hilo. Ukajiona umewini. Eh? Betha. Msikilizaji, niliishia tu kuita jina lake. Na Betha yeye akasema ya kwamba muda mwingine unajua nilikuwa nakaa nawaza hivi kweli hakukuwa na kitu fulani unanificha, eh? Nikapuuzia ishara zote kabisa kuona rangi zako. Yaani ukanipumbaza, eh? Nakiri hilo anko. Yaani hata Chazi hakuwahi kufikia hicho kiwango cha kunifanya mpumbavu kama huyu kijana. Alafu hata hakutumia dawa wala nini. Ilikuwa ni yeye tu. Yeye tu. Ndio uliokuwa ujanja wake huo kwangu. Akanitia udhaifu mpaka nikajisahau nikaanguka. Baada ya Betha kusema hivyo, mjomba mtu akatikisa kichwa kiuzuni, huku sasa akitazama kwa chuki. Nami nikaendelea kumwangalia Betha machoni. Betha akasema ya kwamba na tena sasa uliponiangusha bado nikaendelea kuwa chini kwa sababu ya huo huo ujanja wako ulionikamatia, eh? Ukaendelea kunikandamiza ili niwe dhaifu zaidi. Nilidhani ndio umenimaliza, kwamba nisingeweza kunyanyuka kabisa, lakini ni wewe tena ndio ukanitia nguvu ili nisimame upya. Na nimeweza kusimama tena, yote ni kwa sababu yako. Betha alisema hivyo. Kauli yake mwishoni nilishindwa kuielewa kabisa, na kwa kuona hilo, Betha sasa akaamua kunielewesha vizuri. Akashika sehemu ya mbele ya nguo yake pana na kuichanisha, yani kama kusogeza pazia yani. Nami nikatazama hapo na kukaza macho kwa makini baada ya kuona namna ambavyo tumbo lake lilionekana kutuna. Alikuwa na ujauzito. Nikamwangalia usoni tena, yeye akanitazama kwa utulivu wake. Na maana ya maneno yake ikawa ni wazi kwangu. Miriam akanitazama usoni. Mimi pia nikamwangalia, ikiwa sasa ni kama njia ya maswali mengi sana ambayo nisingeweza kumpatia majibu ambayo angetosha kwa wakati huu. Nami nikamtazama Betha tena, akamwangalia Miriam, naye akamwambia kwamba ukiongea kuhusu furaha kwa mtu kama mimi, jaji unavyojua kwa chochote unachohisi unajua, sawa eh? Lakini never say never. Sio wewe pekee ndio unacho kinachokupa kiburi kwamba eti unaijua sana furaha zaidi ya wanawake wengine hani. Hadi nacho. Na ni HB wetu ndio amenipatia. Mungu wangu. I say. Kwanza unajua Miriam alishusha macho yake kiuzuni yani. Nikiona namna alivyovunjwa sana moyo na jambo hilo, nikakosa hata cha yani ni mapya kwa mapya yalizidi kuibuka hapa. Hivi bado kichwa chako ni kigumu msikilizaji? Betha ana mimba. Miriam ana mimba. Kwanza nilisema Betha. Betha akasema kwamba baada ya kunifanyia ulivyonifanyia JC ukafikiri kwamba nimekufa, eh? Ukajipatia mwanamke mwingine, unaenda kuzaa naye. Sasa hivi umejua niko hai na nimebeba mtoto wako, unafikiri mimi natakiwa kufanya nini, eh? Betha aliuliza hivyo. Nikatikisa kichwa kwa yani nilimuomba ni kwamba sifanye ubaya. Mjomba mtu akasema kwamba ningeshauri umuue tu, lakini hiyo itakuwa adhabu ndogo sana. Betha akasema right, natakiwa ni kufanya wisi maumivu niliyopitia. Betha, najua huwezi kuamini hata nikisema kwamba sikufurahishwa na yote yaliyotokea. Sikuridhishwa kukuona vile, lakini kwa sehemu kubwa nilifanya yale tu ili kukuzuia usiendelee kufanya mabaya. Na sikujua kuhusu hili. Mimi sikufikiri kama ungekuwa we. Ulitaka niache mabaya? Baby, hukuwahi kuona ubaya wangu. Sasa hivi ndio utaujua. Betha alisema hivyo, nikabaki tu kumuita jina lake. Akamwangalia Miriam na kusema kwamba hujakosea dia. Sikuwa mama bora, eh? Na mimi ni mbaya kuliko unavyoweza kufikiri. Utaliona hilo sasa hivi. Msikilizaji, nilihisi hofu kubwa kusikia maneno hayo kutoka kwa Betha. Unajua mimi sikuwa na muda wa kusema lolote tena. Kwani Betha akaonyesha ishara kwa kichwa kuelekea wanaume wake hapo hapo. Nao wakatusogelea mimi na Miriam, wakitushika kwa nguvu mikononi. Miriam akazidi kuning'ang'ania huku nami nikimkaza zaidi kwangu. Na bouncer sasa mweusi akanipiga ngumi usawa wa mbavu ili kunilegeza kiasi.
Vile vile na ule sasa mweupe ambaye sasa akawa ameshika nywele za Miriam na kuzivuta kwa nguvu, mwanamke wangu alianza kulia kwa sauti ya juu. Nilisema, Betha please. Nilisema hivyo huku nikiwa sasa nimegafirika mno. Na wanaume hao sasa wakatenganisha mimi na Miriam kwa kutuburuza pande tofauti za chumba hicho. Jamaa akaniachia na kuninyoshia bastola kichwani, huku Miriam akianza kufunga mikono yake kwa nyuma na kuzibwa mdomoni tena kwa kitambaa. Alikuwa analia kwa uchungu huku sasa ninaangalia usoni. Mwanamke yule pembeni ya Betha akamsogelea Miriam pia, huku sasa akielekeza bastola yake kichwani kwa mpenzi wangu. Nami nikajinyanyua na kupiga magoti, nikijishika tu tumboni kwa mkono mmoja na kunyosha mwingine kumwelekea Beth kuomba ubaya kwa Miriam. Kwa hisia za juu sana nikasema, Betha nakuomba, nitafanya lolote kwa ajili yako Betha, naomba niue ikiwa itakufaa, nakuomba, naomba mwachie Miriam tafadhali sana. Niliongea kwa hisia. Betha akawa akinitazama kwa mkazo sana, huku mjomba wake na wengine wakimwangalia yeye pia kama kusubiri aseme jambo fulani. Naye akageuza shingo yake kumwelekea mjomba wake huyo na kutikisa kichwa mara moja kutoa ishara. Nisingeelewa maana ya hiyo, lakini mwanaume huyo akachukua bastola kutoka kiunoni kwake kuanza kumfuata Miriam. Uwe. Niliogopa mno. Nikaanza kutembelea magoti upesi kumwelekea Betha huku nikisema kwamba Betha usifanye hivi Betha please. Bouncer wa upande wangu akanikanyaga miguu kwa nguvu na kunisukuma nianguke. Na ni hapo sasa ndo mjomba mtu akamfikia Miriam na kuinua bastola yake hewani. Mimi nikihisi kama nakaribia kupasuka kwa hofu iliyokuwa ndani yangu. Naye akaishusha bastola hiyo na kumpiga nao Miriam nyuma ya shingo yake kwa nguvu. Aisee. Unajua nilishtuka sana. Mshtuko ambao uliendana na kishindo cha mwili wake Miriam alipodondoka kwa kupoteza fahamu. Kisha yule mwanamke mwingine akafungua kinguo cheusi chenye muundo kama mfuko hivi, naye akakitumia kukivalisha kichwa chake Miriam na kusaidiana na jamaa mweupe kumnyanyua. Nilibaki hapo chini nikiwa nimelala na kuangalia hayo yote yakifanyika. Nisijue la kufanya ni. Nami nikamwona mjomba wake Betha akituma ishara kwa kichwa kumwelekea bouncer wa upande wangu. Na hapo hapo nikahisi kitu kizito kikipiga kichwa changu kutokea nyuma. Na yote yaliyokuwa mbele ya macho yangu yakageuka kuwa giza zito. Giza zito lililofunika fahamu zangu likaanza kupenyeza kitu kama mwanga hafifu uliokuwa ukiyataka macho yafunguke. Lakini bado ikawa ni ngumu kiasi kufanikisha hilo. Yaani kilichozidi kuonekana mbele ya macho yangu yaliyofunikwa na giza hilo kikawa vitu kama mawayawaya mengi hivi. Yaani ni kama maruerue hivi. Na ndipo maumivu sasa yakahisika zaidi kichwani kwangu. Nikajitahidi sana kulazimisha mambo na kufanikiwa kufumbua macho, lakini mbele yangu hakukuonekana taswira yoyote yenye kueleweka. Na hata zaidi nikaanza kusikia sauti za mvumo wa gari. Mimi mwenyewe nikihisi kuwa mwendoni kutokana na mwili wangu kutikisa tikiswa huku na huku. Na ndipo sasa nikatambua kihalisi ni hali gani nilikuwa ndani ya. I say, JC hapa nilitekwa. Mtekaji alikuwa ni Betha. Madam Betha mwenyewe. Mikono yangu ilikuwa imefungwa kwa nyuma, kichwa kilifunikwa kwa nguo mfuko fulani hivi nyeusi, na nadhani nilibananizwa kwenye kona ya gari lililohusika kuwa na yani ambayo nilikuwa nalihisi kuwa na uwazi kwa upande wa nyuma, labda muundo wa haisi. Aisee, kichwa kiliuma. Hilo likiwa sasa ni athari ya kupigwa na mjomba wake Betha mpaka kupoteza fahamu. Na sasa tulikuwa mwendoni kuelekea mahali pasipojulikana kwangu. Na Miriam, oh Mungu wangu, Miriam angekuwa wapi? Kumwaza tu kukafanya kumkie namna ambavyo yeye pia alipigwa na kupoteza fahamu mbele ya macho yangu. Na jambo hilo sasa likafanya nitamaki sana moyoni. Ningetakiwa hata nijaribu nyanyuka na kufanya ujanja fulani, lakini hilo lisingekuwa na faida hapa. Betha alikuwa hai. Aisee, kwisha. Nilikuwa nimekwisha. Sijui alikuwa akipanga kunifanya nini. Lakini macho yake yalionyesha hasira ambayo ingeachia maumivu mengi sana. Najua. Na ndio alikuwa akinipeleka huko alikokujua yeye ili sasa niyapitie maumivu. Kikweli unajua ningeweza hata kumwacha nifanye lolote lile, lakini kumwacha amuumize na Miriam sio jambo ambalo ningesimama kutulia na kuona likifanyika. Lakini ningefanya nini msikilizaji? Ujanja wote ulikuwa umenitoka. Nilihisi kuishiwa nguvu kiakili. Nijilaumu kwa kupuuzia alama zote za tahadhari zilizoonekana mapema, ingawa zilikuwa ndogo sana.
Mtikisiko wa gari na mwendo wa kasi sana ulinifanya nitambue kwamba tupo kwenye njia isiyo rasmi. Hivyo nadhani watu hawa walileta maeneo yaliyo mbali sana na jijini. Na mimi sikujua ni muda kiasi gani ulipita tupoteze fahamu. Ila najua masali katika. Ase, sikusikia sauti ya mtu hata mmoja akiongea ndani ya gari hili. Na kiukweli kichwa kiliniuma mpaka kizunguzungu cha kunirudisha kwenye kupoteza fahamu nikakihisi. Nijisikia vibaya mwilini, hasa kwa sababu siku iliyopita sikuwa nimelala. Lakini nikajitahidi sa kujikaza hivyo hivyo tu na kutulia mpaka ilipokuwa wazi kwamba gari limesimama. So kilichofuata, sauti za hatua ndani ya gari kunielekea zikasikika. Nami sasa nikashtukia tu navulishwa kilichonifunika kichwani upesi, nikafumba na nadhani aliyenifunua uso akafikiri bado nimepoteza fahamu. Hivyo akaanza sasa kuniamsha kwa kunipiga piga makofi yasiyo mazito sana shavuni. Akawa akinigeuza na kichwa changu kwa nguvu, nami nikamwangalia hatimaye na kutambua ilikuwa ni ule bouncer mweusi wa Betha. Alipoona sasa nimemwangalia, akafungua mlango wa nyuma wa gari hili tena miwili, kisha akashuka na kunishika mikono kwa nyuma, akanivuta nje kwa nguvu mpaka nikadondoka ardhini. Kukiwa na hali fulani hivi laini kiasi kutokana na uoto wa nyasi nyingi, ingawa zilichoma choma. Ilionekana kuwa jioni, jua likiwa sasa inaelekea kutua. Nikiwa nimelala chini hapo, nikajaribu kulitathmini eneo hilo kidogo, lakini alikufahamika kabisa kwangu, yani sikulitambua. Yani ilikuwa ni kama vile tuko porini, lakini miamba mikubwa ikionekana pande na pande kulizunguka. Nami nikajigeuza kimwili na kumwangalia mwanaume huyo, nikauliza Miriam yuko wapi? Nikatamka maneno hayo sasa nikikaza maumivu kichwani, lakini hakunijibu chochote na kuangalia upande mwingine wa eneo hilo. Mwenzake yule bouncer mweupe sasa akatokea upande wa mbele wa gari nilokuwemo, naye sasa akajiunga na mwenzake hapo, kisha kwa pamoja wakanyanyua mpaka nikasimama. Nikiwa sasa napumua kwa uzito, nikaangaza huko mbele na kuona gari lingine jeusi lenye kufanana na Escalade la gharama sana. Na ndio watu hawa sasa wakaanza kuniongoza kunielekea. Nikawaza kuwa bila shaka humo angekuwepo bosi wao. Na ni hasira ndo zikaanza kujaa ndani yangu kwa kuwa nilitaka zaidi kujua wamemweka Miriam wapi. Of course nisingejali kingine ila mwanamke wangu salama. Na kama Betha angewaza kumuumiza, yani I say ingekuwa ni bora niue mimi kwanza. Kufika karibu na gari hilo, nikatambua kwamba eneo tulilokuwepo lilikuwa ni mwamba wa mwishoni. Yani hatua kadhaa kuelekea mbele na hiyo ardhi ya mwamba huu ingekwisha. Hivyo kungekuwa na bonde refu sana kuelekea chini, kama tu namna ambavyo miamba ya maporomoko ya maji inavyokuwa. I say, sijui walikuwa wanapanga kuniua na kunitupa huko, I don't know. Mimi na mimi wangu pia sijui. Wazo hilo sasa likanitia hofu kubwa kwa ajili ya Miriam. Nami sasa nikabaki kulitazama gari hilo kwa makini. Najua kulikuwa kuna watu kwa ndani wakiniangalia na walipenda sana kufanya hivi vioja vyote kama kwenye filamu. Lakini niliuona kuwa ni upumbavu tu. Mimi nilichotaka ilikuwa kujua Miriam yuko wapi. Hata kama wangeniua, ningemwomba Betha kwa vyovyote vile amwache mwanamke wangu. Ikiwa singeweza hilo, basi kila alichoomba Miriam ndio ningemtaka akifanya pia. Aniue mimi pamoja na Miriam. Yaani uwe mwisho wa mapenzi yetu pamoja. Basi dakika moja hivi ya kusimama hapo na mlango wa mbele wa gari hilo ukafunguka. Akitoka yule mjomba sasa wa Madam Betha. Sura yake ya kigaidi fulani hivi ilinifanya nihisi hasira kali sana nilipokumbukia namna alivyompiga Miriam. Nikataka kumfuata kwa hasira, lakini wanaume hawa wakanikaza zaidi. Na huyo mjomba sasa akasimama usawa hilo gari huku akinitazama kwa ujeuri. Nikauliza kwamba Miriam uko wapi? Niliuliza hivyo kwa sauti japo ilikuwa ni ya juu kidogo. Na mmoja wa mabaunsa hawa sasa akanitandika ngumi nzito tumboni. I say iliuma. Nikapiga magoti chini nikihisi maumivu makali. Mpaka nikatambua I say kuna sehemu kwa ndani ilikuwa ni kama imeanza kuvuja damu. Jamaa akakishika kichwa changu na kunitazamisha kwa huyo mjomba. Naye mjomba sasa akafungua mlango wa siti ya nyuma kwenye gari hilo. Nilitarajia kwamba alikuwa akimfungulia Betha bila shaka, lakini tarajio hilo likabadilika baada ya kumwona Miriam akiwa ndani ya hilo gari. Yaani nilichoka. Nilichoka kwa nilichoka nikitazama mbele yangu. Akiwa ameketishwa nyuma ya gari hilo la kifahari, Miriam alionekana kuwa kama mtu aliyepigwa vibaya sana mwilini kwa ukatili wa hali ya juu. Ilikuwa ni kama vile amepondwa pondwa kwa matofali mwilini. Nguo zake zilichanika chanika, kichwa chake kikiegamia siti aliyokalia kwa njia iliyoonyesha hakuwa akijitambua.
Uso wake ukifunikwa na nywele zake zilizovurugika na damu zikionekana kuitawala ngozi yake nyeupe ya uso. Oya, nilibaki nimepiga magoti hapo chini nikiangalia jambo hilo kwa mshtuko wa hali ya juu. Sikuweza kuongea, sikuweza kujiongea. Mjomba mtu alikuwa amesimama hapo akiangalia tu kwa njia, yani kama kuridhika hivi. Na kutokea sasa upande wa pili wa gari hilo, yani kwa mbele hivi, akaonekana Madam Betha akija taratibu tu sehemu hii tuliokuwepo, huku sasa mwanamke yule ambaye alikuwa amemshikilia Miriam wakati ule tupo kule deluxe room akifuata nyuma yake. Muonekano wake Betha ulikuwa tofauti kwa wakati huu. Lakini mimi sikujali lolote tena lililoendelea pembeni yangu zaidi tu ya kile nilichokiona mbele yangu. Nilishiwa nguvu kabisa kumwangalia Miriam namna hiyo. Yaani nilihisi ni kama vile naota. Sikuelewa kilichompata na mimi sikujua ikiwa bado alipumua, lakini tamaa yote ndani yangu ilikuwa imekatishwa hapo hapo. Betha alinimaliza. Yaani rundo la machozi likafurika machoni mwangu, nikihisi maumivu makali sana moyoni. Betha aliendelea kusimama sehemu hiyo pamoja na wengine huku sasa wakiniangalia tu. Kisha bila hata kumtazama, nikaona akitoa ishara kwa kichwa kumuelekea mwanamke yule pembeni yake, naye akatoka alipokuwa na kwenda hadi walipomkalisha Miriam nyuma ya gari hilo. Akaushika mwili wa Miriam na kuvuta kwa nguvu, akitaka kumtoa nadhani. Nami sasa nikaingiwa na hasira kali sana iliyonipa nguvu ya kunyanyuka upesi na kumfuata mwanamke huyo kwa kasi. Nikasema, usimshike mpumbavu wewe. Nilipiga kelele namna hiyo huku sasa nikiwa karibu kabisa kumgusa. Na wale wanaume wawili sasa wakafanikiwa kunikamata kabla sijamfikia kabisa. Betha alishtuka kiasi na kupiga hatua chache nyuma, huku mjomba sasa akija mbele yake. Na mimi nikawa nafurukuta kwa nguvu nikitaka nimshike yote kati ya wawili, nifanye jambo lolote juu ya. Oya, kwanza mjomba wa Betha akanifuata, mabouncer akanishikilia bado. Naye sasa akanipiga ngumi usoni na ubavuni mara 6 mfululizo. Oya, kitu kilichonifanya nirudi chini kwa kupiga magoti na hatimaye nikadondokea ubavu mmoja kwa kulalia ardhini. Aisee, nilianza kutokwa na machozi ya hasira kali sana nikimwangalia mwanamke yule ambaye alifanikiwa kumtoa Miriam kwenye gari hilo na kuuporomosha mwili wake ardhini hapo. Yaani Miriam alikuwa ni amepondeka asiweze kujiongea hata kidogo. Nami nikawa nahofia huenda tayari alikuwa mbali na uhai wake. Oya, sikuamini kabisa. Nikajitahidi kujiburuza hivyo hivyo tu kumwelekea mpenzi wangu, maumivu yangu na kizunguzungu kikinipa wenge zito sana kichwani. Lakini sasa nikakomaa tu mpaka nikakaribia kumgusa kichwani. Miguu yangu ikakanyagwa kwa nguvu sana kutokea nyuma, nami nikatoa sauti kuonyesha maumivu, huku sasa nikikaza meno kuyastiri kwa kulazimisha. Mimi nilichohitaji kilikuwa hata kumgusa tu mpenzi wangu, lakini watu hawa wakatili hawakutaka hata hilo nilifanye. Mimi nikanajaribu sasa kuzishika hata nywele za Miriam, lakini kashindwa. Niliumia sana, na sehemu hiyo ya maumivu yangu haikuonekana kumtosha Betha bado, kwa kuwa alipata alichokitaka kwa kutesa kwanza moyo wangu. Kisha naelewa tu angetaka kunimaliza na mimi pia, lakini kufikia hapa nilipoteza matumaini mengine yote ya kuendelea kuishi. Ikiwa Miriam na mwanangu angekuwa amekufa, mimi ningebaki kufanya nini sasa? Sikutaka kuishi tena. Nikafumba macho kwa nguvu, nikikaza meno na pumzi zikitetemeka kwa msisimko mbovu mwilini. Nami nikasema, Betha, nakuomba uniue sasa hivi. Niliongea kwa mkazo, huzuni na hisia zilizovurugika kweli kweli. Nami nikamsikia mjomba mtu akicheka kidogo na kusema ya kwamba wow, bird. Nikanyanyua uso wangu kumwelekea Betha, nikikuta sasa ananiangalia kutokea hapo aliposimama kwa umakini tu, nami nikamwambia kwamba kama imekupa furaha na umeridhika, niue tafadhali. Mjomba wake akamtazama Betha kwa umakini, mwanamke huyo akiniangalia tu. Naye mjomba mtu akachomoa bastola kutoka kiunoni kwake na kuiweka mkononi kwa njia iliyoonyesha kwamba anataka Betha aichukue. Nikasema, ya kill me, kwa sababu ninaapa Betha, usiponiua mimi nitakuua. Papo hapo Betha akaikwapua bastola, aliushika mjomba wake kwa hasira na alielekezea ni ardhini hapo sasa nipokuwa. Naye akafyatua risasi moja iliyopasua sauti kali sana. Kwanza mimi nilikuwa tayari kuipokea. Yaani kifo sikukuhofia tena. Eti wakati niogope kifo? No, lakini kilichofuata ilikuwa ni kukatishwa tamaa juu ya hilo. Risasi aliyofyatua haikuwa kwa ajili yangu, bali ikatua juu ya kichwa cha mpenzi wangu na kurusha damu zilizorukia mpaka usoni. Yaani ni hivi, risasi aliyofyatua haikuwa kwa ajili yangu, bali ikatua juu ya kichwa cha mpenzi wangu na kurusha damu zilizorukia mpaka usoni.
I say, msikilizaji, natamani sana hii iwe ndoto. Unajua, alikuwa ndo ananionyesha kwa mara nyingine kwamba mpenzi wangu asingekuwa wangu tena. Na kuliona hilo waziwazi kulinitia maumivu zaidi ya niliyokuwa nikihisi mwanzoni. Nikabaki nimeganda tu kuangalia kile ambacho kwa sasa ningeita ni maiti ya Miriam. Nami nikaanza kulia kwa uchungu zaidi na kuinamisha uso kugusa nyasi. Iliniuma sana. Nikazishika nyasi kwa kuzivuta kwa nguvu sana na kupiga kelele kwa sauti ya juu, lakini huzuni yangu haikusaidia chochote tena. Machozi kama mtoto ndo akabaki tu kunitirika tu. Nikisubiri risasi nyingine ifuate kwa ajili yangu ili hatimaye injini yangu JC izime, lakini ombi langu halikutimia. Walionikanyaga miguu wakaiacha hatimaye, nami nikanyanyua uso kuona namna walivyokwenda kuishika miguu ya Miriam na kuanza kuburuza mwili wake kuelekea mwishoni mwa mwamba huo pale mbele. Kisha wakanyanyua mikono na miguu na kuanza kuubebesha kimakusudi, huku sasa wakinitazama, halafu sasa wakautupa kwa nguvu huko chini mbali sana. I say, sijui hata nisemeje uweze kunielewa msikilizaji. Betha, nikiwa nimebaki kupatazama huko tu, Betha akachuchumaa baada ya kunisogelea karibu, na hata sikumwangalia, lakini ikiwa wazi kwamba yuko karibu na sikio langu, akaniambia kwa sauti ya chini, bado, bado. Nikaanza kushusha pumzi kwa kujituliza zaidi, nami nikamwangalia usoni taratibu na kwa umakini. Akaiweka bastola yake usawa wa kidevu changu kukinyanyua juu kidogo, na akaniambia kwamba sijaridhika, ndio kwanza nimeanza. Akakisukuma kidevu changu na kusimama, kisha akaanza kulielekea lile gari sasa, huku sasa akifuatwa na bodyguard wake mwanamke, akiniacha chini hapo na maumivu yangu tele. Alikuwa ndo ameanza. Oya, ni ameanza. Yani hili lilikuwa ni trailer, sinema yenyewe ndio ingefuata. Sijui alikuwa akipanga nini, lakini ni wazi alihitaji nibaki hai ili nijionee mwenyewe. Mawazo yote ya mambo ambayo angefanya yalifunikwa zaidi wakati huo kwa jambo alilokuwa ametoka kunifanyia. Yani sikuweza kuamini kama kweli mimi, yani mimi wangu mimi, aliondolewa maishani mwangu namna hiyo. Oya, unajua nguvu zilinikimbia. Nisingeweza kufanya lolote tena. Ni kama vile Betha alikuwa ameua nafsi yangu pia. Mabausa wake wakaja mpaka hapo nilipokuwa, wakisemeshana mambo fulani hivi tu na mjomba wa Betha. Kisha jamaa akaenda kwenye gari aliloingia Betha na mungurumo ukasikika. Nikiwa kama vile sijitambui yani. Mabouncer wakaninyanyua kwa nguvu na kunirudisha kwenye gari walilonitoa muda mfupi nyuma. Nadhani waliona namna ambavyo nilimaliza nguvu kihisia na kimwili kiasi kwamba hawakuhitaji hata kunifunga kamba wala kufunika uso wangu tena. Na gari sasa likawekwa mwendoni kutuondoa sehemu hiyo. Hakukuwa na kingine kilichopita akilini mwangu isipokuwa taswira ya mwanamke wangu ambaye aliondolewa uhai mbele ya macho yangu kwa sababu ya makosa yangu mwenyewe. Hivi ningefanya nini mimi bila Miriam sasa msikilizaji? Eh? Yaani mimi ningekuwa nani tena sasa mimi yani? Eh? Unajua sikuwahi kudhani maisha yangu angekuja kugeuka kuwa mabaya kwa ghafla namna hii. Mimi Jaden. Hey. Sasa nilikuwa nimetekwa na mwanamke mwenye kisasi dhidi yangu. Na alitoka kufanya jambo zito mno ililoniondolea hamu hata kutaka kuendelea kuishi kabisa yani. Eh? Kila nilipofumba na kufumbua macho ni taswira moja pekee iliyokuwa mbele yangu. Taswira ya jambo baya alilofanya mwanamke huyu kwa mwanamke niliyempenda sana. Bado sikuamini kama yeye yani unajua sikuamini ni kama kwanza yani yale aliyotokea alikuwa ni kama ametokea kweli. Lakini kumbukumbu zote zilirejea pale pale na kuendelea kuchoma nafsi yangu kila nilipolazimika kuliona tukio lile akilini mwangu. Iliendelea kujirudia na kujirudia kichwani kwangu jinsi ambavyo Miriam alikuwa amefanywa kutokea ndani ya lile gari mpaka alipotupwa mbali kwenye ile bonde. Hakukuwa na hisia mbaya zaidi kwangu kuliko kujua yote hayo yaliyompata yalisababishwa na mimi, na hata kutamani muda urudi nyuma ili mambo yabadilike. Unajua ilionekana kuwa ni unafiki wa hali ya juu kutoka kwangu. Hakukuwa na mwingine wa kulaumu isipokuwa mimi mwenyewe. Kama ni jambo la kustahili ambalo nilitakiwa kupata sasa, basi ni adhabu kubwa kuwa chanzo cha mateso na kifo cha mpenzi wangu niliyempenda sana. Nilichohitaji kinipate kilikuwa ni kile kile kilichompata yeye, ili hatia yote niliyohisi iambatane naye kwa njia iliyostahili. Unajua msikilizaji, mimi yani sikujua mahali nilikokuwa, lakini najua ilikuwa imepita siku moja kuelekea ya pili tokea Betha nifanyie kisa kile mpaka sasa. Nilikuwa ndani ya chumba kilichoonekana kuwa kwenye nyumba moja vizuri tu.
kukiwa na mandhari safi, kitanda, sofa, kabati na vifaa bora vya chumbani, kana kwamba ilikuwa ni chumba cha hoteli za kupangisha. Mikono yangu na miguu aisee ilikuwa imefungwa, huku nikiwa sasa nimeketishwa sofani. Na nakumbuka kwa masaa kadhaa yaliyopita, mmoja wa vikaragosi wa Betha alikuja kujaribu kunipa chakula eti, lakini sikutaka kula chochote. Mimi sikuwa nimekula wala kunywa chochote kile kutokea usiku nilipokuwa hospitali na mwanangu. Alijaribu kunilazimisha kwa kupiga mwili wangu eti nile. Lakini sikufungua mdomo na kumwacha tu akinitukana na kuondoka zake. Yaani niliendelea kubaki nimekaa hapo hapo nikifungwa kama mbuzi aliyesubiria kuchinjwa. Mkojo nilioruhusu nitoke ukiwa sasa umeshakauka kwenye suruali, nikiwa sina hali. Mwili yani ulihisika kwa namna ya hovyo sana. Lakini ndio jambo niliona linafaa kwa wakati huu na kusonga mbele. Yaani mimi nilitaka kufa. Kwa hiyo kama kunifunga kwao ilikuwa ni ili nisitoroke ama nisijiumize, wangejua wao. Mimi ningeiruhusu njaa hii niue taratibu tu, ikiwa angechelewesha kuyaleta mauti kwangu. Ndio kilichokuwa kimebaki. So nimeendelea kukaa hapo hapo tu kwa dakika na masaa masaa nini, pumzi kinitoka kwa uchovu mwingi, na likiwa ni jira sasa nisilotambua hata kidogo. Mlango wa chumba hicho ukafunguka na viumbe fulani kusikika wakiingia. Hata hali yangu mbaya ningeweza kuelewa hakuwa mtu mmoja, lakini mimi sikujali. Macho yangu yalielekea chini, nikiwa sasa nimeegamia sofa kama vile nguvu zote zimeniisha. Ndipo sauti zikaanza kusikika hapo. Sauti ilisikika kwamba yuko hivi hivi tokea jana usiku. Sauti nyingine ikasema analikaa kumwangalia tu, yani ametulia hivyo hivyo. Nyingine ikasema na hataki kula. Nikamlazimisha tu, lakini wapi? Nikakiacha hicho hapo mpaka sasa hivi hajagusa. Sasa sauti ikauliza kwamba angekigusa vipi wakati amefungwa. Msikilizaji, sauti iliyouliza swali hilo ikatambulika kwangu na haikuwa ya mwingine isipokuwa Betha mwenyewe. Leo ndo alikuwa amekuja bana. Ukimya ukafuata baada ya yeye kuuliza hivyo. Nami niliendelea kutulia tu na nisijali lolote tena. Kisha nikasikia sauti kama ya kiti kuvutwa kikiletwa karibu nami hapo nilipokaa. Halafu nikaona mjongeo mbele yangu ulioonyesha kwamba mtu alikaa hapo. Harufu nzuri iliyoingia puani mwangu ilinijulisha kwamba alikuwa ni Betha, lakini ilinikera sana. Nikazidi kujihisi vibaya mwilini. Nami sasa nikapeleka macho yangu pembeni zaidi kwa kutotaka hata kumtazama mwanamke huyo. Betha akasema, nimefika HB. Pole sana nimekawia. Kuna vitu nilikuwa naweka sawa kwanza. I hope hujanimisi sana, si ndio? Betha akaongea hivyo. Nilimsikia vyema, lakini mimi sikuwa na hisia yoyote ile yenye kunilazimu nijali chochote hapo. Sasa Betha akasema, what is this? Nasikia unagoma kula wakati kinatengenezwa chakula poa kabisa. Umeanza lini tabia mbaya? Msikilizaji, kicheko laini kilisikika kutoka kwa watu wake hapo, akiwa sasa ameniuliza kwa kejeli nyingi. Betha akauliza tena kwamba kwa hiyo nini? Unataka kujiua HB? Mimi niliendelea kunyamaza tu. Betha akasema, oh, look at you. Hivi wewe daktari eti unakataa kula kisa nini? Afu unajikojolea. Oh, unataka nini? Attention. Betha akasema hivyo. Nikabaki tu yani kama nilivyokuwa. Betha akasema, oh, hii yote ni kwa sababu ya baby mama wako mtarajiwa. Ameenda kuionja kuzimu eh? Ndio maana umesusa. Oh, na umeninunia. Kauli yake ikanifanya nifumbe macho baada ya kwanza kukumbuka Miriam ama kumbukumbu ya Miriam kurudia kichwani. Betha akabana kicheko laini na kusema kwamba usivyo bwana. Ona, usinune kwa sababu ya hilo. Umesikia eh? Hey, haina maana tena HB. Mimi niko hapa na namletea mtoto wetu ndani ya miezi michache. Nitamleta hapa, ninamleta mtoto ndani ya miezi michache. Sasa unahuzunika sasa eh? Unatakiwa kuwa na furaha jamani. Umesikia HB? Msikilizaji, ikiwa ningetaka ningeweza hata kumtemea mate usoni. Na nasema hivyo sasa nikijua mate yalikuwa yamekauka, lakini kejeli zake hazikunipa maumivu zaidi ya yale aliyokuwa ameshanipa. Alikuwa akijisumbua tu. Betha akasema kwamba ona baby, nimekuletea chakula kizuri sawa eh? Tena nimepika mwenyewe eh? Simona nimekipika jamani. Nimekupikia baby wangu. Betha alisema hivyo. Yaani Kama yani kuambia na wengine waliokuwepo, na nadhani wangempa kichwa kwa kubali. Njia yake ya kuongea ilionyesha alikuwa anafurahia sana kuanza kunitesa namna hii. Na naona hali yangu mbaya ilikuwa inampa mridhiko wa hali ya juu sana. Ila najua pia hakuwa amemaliza. Lakini mimi nilikuwa mbali mno kujali tena alichotaka kunifanyia zamu hii. Basi akaniita akasema, JC. Nikabaki kimya tu. Akasema basi niangalie. Ni kama alikuwa akiongea na mfu mtu tu hapa. Akauliza kwamba kwa hiyo unataka kuniangalia? Eh? Hutaki? Eh? Hutaki kuniangalia? Mimi nikabaki kimya. Akasema basi niangalie. Wewe mniangalie. Ah. Alifoka kwa sauti ya juu. Sijui nini tu kulifuata baada ya hapo. Lakini sikumwangalia. Ile nikahisi hatua zikija karibu na mimi, lakini zikakatishwa. Beth akasema no. It's okay. I got this. Beth akasema hivyo. Ni kama alikuwa anamzuia karagosi wake mmoja asije kunigusa, labda kunilazimisha nimwangalie madamu wake. Beth akasema well, unataka kuniangalia si ndio? Unataka kuniangalia nikikubembeleza? Basi sawa, ngoja nitumie fimbo. Beth akasema hivyo. Kama alitaka kunichapa basi ningepokea hizo fimbo zote, lakini singemwangalia. Kwa sauti tulivu akasema, sikia bwana, mimi sihitaji kupatia motivation kubwa sana ili unipe ninachotaka. Umesikia eh? But with you shagundua huwa hautembei mpaka ufanyeje? Usukumwe. Umesikia? Yeah, hope this will do the trick. Akasema hivyo kwa sauti tulivu. Alikuwa na maana ya kutaka kuniumiza ili nimpe alichotaka, lakini mimi hapo ndio nilihitaji aniumize alivyotaka na nisingejali. Sema maumivu aliyotaka kuwaleta kwangu yangekuja kwa njia ambayo hata nisingetarajia kabisa, kwa sababu mimi sikujua aliwaza nini, eh? Nikiwa nimekaa namna hiyo hiyo, Beth akaanza kuweka vitu fulani hivi vilivyoonekana kuwa karatasi kwenye mapaja yangu, akiwa kama anavibandika kwa nguvu mara nne yani. Na macho yangu alipofanikiwa sasa kuona kilichokuwepo hapo, we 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 we, yalitanuka kiasi. Zilikuwa ni picha, na picha ambazo nilipoelewa zilimaanisha nini, nikajikuta na meza mate ndani ya koo langu kavu kwa hisia mpya, msisimko iliyoniingia, msisimko mbaya. Picha ya kwanza ilionyesha kichwa cha mtu kilichokatwa, mwanaume yani, na huyo alikuwa ni Bobo. Oya! Picha ya pili ilionyesha mwanamke mmoja asiyekuwa na nguo mwilini akiwa sasa ameshikiliwa na wanaume watano walio uchi pia. Na picha ya tatu ilionyesha wanaume hao wakiendelea kumshikilia mikono na miguu, mmoja akimwingilia kimwili kupitia kitoweo chake, mwingine nyuma yake na mwingine mdomoni mwake. Alafu sasa ya nne ikaonyesha mwanamke huyo akiwa sasa ametundikwa kwa kunyongwa, huku mwili wake ukionekana kutapakaa damu ndani kwake. Na huyo alikuwa ni Adelina. Du! Unajua nilihisi pigo zito sana moyoni. Nilishtuka. Macho yangu yakakaza hapo zaidi, nikiwa sasa nimeganda tu kutazama picha iliyomuonyesha Adelina akiwa amenyongwa, na aise, nguvu zikaniisha. Unajua sikuwa hata na muda wa kufikiria nini wala nini. Yaani kile nilichokiona kilipita unyama wowote ambao nilidhani Beth angenifanyia. Oya, nilichoka. Unajua nilichoka. Mungu wangu. Kwanza nikasikia Beth akasafisha pua yake kisha akasema, niangalie. Niangalie. Macho yangu hayakuwa na budi sasa kupanda na kumwangalia mwanamke huyo, na nikutana na uso wake usiokuwa na aina yoyote hisia za majuto, wala hofu, wala huruma, yani bali ni kuridhika kabisa na kile alichotaka kunionyesha. Beth akasema, sasa je? Kama mtoto mzuri. Beth sema hivyo. Niliingiwa na huzuni zaidi sasa, nikibaki kumtazama kwa mkazo huku midomo yangu ikitetemeka. Oya, unajua ni kwanza kulikuwa kuna watu kama wawili waliosimama nyuma yake. Beth akasema kwamba umeonaje chakula nilichokuletea? Beth akauliza hivyo. Nikaendelea kumtazama kwa hisia za maumivu. Beth akasema kwamba oh, lazima umeona ni kitamu eh? Maana mwanzoni ulikuwa hutaki kuniangalia, ila nilipokusogezea ndo motivation ikakuingia eh? Toto aliongea hivyo kwa sifa na kucheka. Wenzake wakacheka pia, na mimi nikiwa sasa nimekabwa na huzuni, nikafumba macho na kufumbua, machozi yakianza kunijaa. Betha akaweka uso makini akasema kwamba najua unawaza, kwa nini unafanya hivi Betha? Kwa nini umeamua kufanya hivi? Why? Oh. Ni kwa sababu yako JC. Come on. Betha aliongeza kwa kejeli na mkazo mwingi, nami nikaendelea kumtazama kwa makini tu. Akanyanyua kidole na kuonekana kutaka kusema kitu fulani, lakini akaishia kushusha pumzi na kufumba macho yake. Kisha ndo akasema kwamba sitaongea sana, najua una njaa, so Nimekuja kukupa option mbili leo. Alizungumza kwa njia yake makini wakati sasa, na mimi hapo kusema kweli nilikuwa nimeshauelewa mchezo wake wote aliotaka kuufanya. Hata ingawa sikuyajua makali yake, akafanya sasa kuelekeza ganja chake kwa mmoja wa watu wake hapo. Na ikiwa ni mwanaume akampatia vitu vilivyoonekana kuwa picha zingine. Sikuweza kuzuia hisia zangu kupandisha hofu zaidi, kwa kuwa najua angenionyesha vitu vibovu zaidi. Na kweli ikawa hivyo, lakini ni kwa njia tofauti. Beth akanionyesha picha ya kwanza, nami nikaiangalia kutambua mtu aliyekuwepo hapo ni mama yangu. Akaitupa na kunionyesha ya pili, nayo ilimbeba Jasmine. Ya tatu ikawa ni Mariam, ya nne ikawa ni Tesha, ya tano ikawa ni Nuru, na ya mwisho yani ya sita ikawa ni Eve, mtoto wangu. Oh, ya zote zilikuwa ni picha safi yani. Hakukuwa na mambo yote mabaya yaliyoonekana hapo kama kwenye picha za Bobo na Adelina. Nami nikajikuta sasa nadondosha machozi nikiwa naiangalia picha ya mwanangu Eve iliyoendelea kushikiliwa vidoleni kwa mwanamke huyu mkatili. Beth akasema kwamba two things. Moja, ufate kila kitu nitakachokuambia ufanye kuanzia sasa, au mbili, kataa kufanya hivyo. Halafu hao wote ulioona hao wote wanakenua hapa, nitawageuza kuwa vyakula vya umbwa kama hao machangudwa wako wawili. Na sijui kama Bobo alikuwa ni swaiba wako kabisa, ila you get it? Nitawaua wote. Msikilizaji, nikafumba macho na kuinamisha uso kwa kuhisi maumivu mengi moyoni. Nilichokuwa najitakia mwenyewe kutokea hapa kilionekana ni kutokunitaka mimi. Yaani Betha aliamua kuninyima hata haki ya kutaka kufa. Alitaka niendelee kuishi ili kila siku anifanye nihisi ni namna gani yani aliniweka kuwa mwanasesere wake chini ya ganja chake. Betha akasema kwamba kwa hiyo utachagua nini handsome? Handsome, utachagua nini? Betha akauliza hivyo. Nilihisi unyonge wa hali ya juu na hisia za kustahili haya yote zilinilemea. Lakini sasa sio kwa namna aliyoileta Betha kwangu. Yaani ilikuwa na ulazima gani sasa kumuua mtu ambaye hakumkosea lolote, kumfanyia unyama mwanamke ambaye hata hakumjua ili tu eti kulipiza sasa mimi, na kisha kumuua pia. Sasa kwa nini sasa? Kwa nini siwe mimi tu ndiye ambaye angenifanyia haya mambo yote? Iliniuma sana. Iliniuma sana sana. Vifo vya watu hao niliowapenda na kuwajali vilikuwa ni makosa yangu, na kama sikutaka vingine viongezeke kwa wengine, ingenibidi nikubali kufanya analotaka mnyama huyu ili kuokoa sio kuwa na hatia. Najua kutaka nikatize uhai wangu upesi ili tuendelee kufurahia kuona nilivyoteseka. Najua, na kutokea hapa sikuwa na njia nyingine ya kukataa alichokitaka kutoka kwangu. Kama kuwa mtumwa kwa mateso, ningekuwa mtumwa wake tu. Hakukuwa na namna. Alikuwa bado ameshikilia picha ya Eve, mtoto wangu yani. Mimi nikiwa sasa sijatoa jibu kwa swali lake, naye akasema kwamba okay, kama unahitaji muda zaidi wa kufikiria nitakuacha ufikirie, labda hawa wawili hawajatosha. Nikamwangalia machoni baada ya yeye kusema hivyo. Akawa ananiangalia, yaani akawa anaangalia picha ya Eve kiufikirio, kisha akasema kwamba niongeze moja au wawili hivi ili nikupe motivation zaidi ya kutoa jibu eh? Sasa nitaanza na huyu. Aliongea hivyo huku sasa akinionyesha picha hiyo ya Eve, mtoto wangu. Nami nikajipa nguvu kiasi na kujivuta, nikiweka mwili wangu sawa ili nimtazame kwa namna makini zaidi. Alibaki akiniangalia kwa namna kutokujali kabisa. Sasa mimi hapo machozi bado yalikuwa akinitoka kama mtoto bila sauti ya kilio. Nikafumbia mdomo, Beth akionyesha subra ya kunisikia naongea, nami nikasema kwamba unataka nini? Sauti yangu msikilizaji, of course ilikuwa ni ya chini sana, na sasa nilikuwa nimejipa nguvu kidogo tu ya kumuonesha kwamba nilichagua jambo la kwanza lilonipa nichague kati ya yale mawili. Sikupatwa na hisia yoyote zaidi ya maumivu kwa kila kitu nilichowazia kimetendeka na ambacho kingefanyika baada ya hapo, lakini nilikuwa tayari kwa mengine yote isipokuwa tu watu niliowapenda kuumizwa kwa sababu yangu. Betha kwanza alitabasamu kiasi, kisha akaanza kucheka kwa namna iliyoonyesha furaha tele. Akaiangalia picha ya Eve tena na kusema kwamba men are so weak. Yaani uko tayari nikuue wewe, lakini paka wako akinyoshwa panga tu unanywea. That's a so fucking gross. So mimi nikaangalia chini na kusema kwamba niambie unataka nini nitafanya. Betha akauliza kwamba sure. Nikajitahidi kutikisa kichwa na kusema kwamba ndio. Basi akatulia kwanza akiniangalia kwa hisia makini, kisha akatikisa kichwa kukataa na kusema kwamba na no no no, haujanishawishi.
Nahi, haujanishawishi. Yaani bado nahisi kama ninapaswa kukuongezea moto. Nikajivuta zaidi kujitoa sofani hapo, nikiwa sasa na nia kutaka kupiga magoti ili nimuombe nikiwa chini yake. Nami nikaangukia sakafuni nikiwa sijiwezi vizuri kutokana na uchovu na maumivu ya mwili. Nilianguka chini hapo na kuzilazia, yani kwanza ni kama kuzilalia picha alizokuwa ametupa. Mikono na miguu ikiwa sasa hapo imefungwa bado. Na katika hali yangu mbovu mbovu tu nikaanza kujitahidi kunyanyua mwili ili hayo magoti yapigwe. Najua ilimpa raha sana Betha kuniona nilivyosumbuka hapo chini kujigeuza na kujigeuza hadi sasa nilipoweza kupiga magoti kwa upande. Nikaigamia mkono kwa chini na kumtazama kwa njia iliyoonyesha kweli nilitaka kumfanya ahisi ninamshawishi. Msikilizaji, yani hapa hakukuwa na nafasi ya kuweka ujeuri wa aina yoyote ile. Nilikuwa sitaki kumwacha endelee kujipa kichwa zaidi, maana tayari nilielewa alichokuwa akikitaka, kwa sababu mimi Betha sinamjua vizuri sana. Yote aliyokuwa amefanya yalikuwa akiniumiza, si kwa sababu tu ya niliyomtendea kipindi kile, no, ila kwa sababu alikuwa ananipenda. Upendo ulichochea chuki kubwa kunielekea. Kwa hiyo mimi ningefanya kila alichotaka kuhakikisha kwamba anawaacha kabisa wapendwa wangu. Na sijui kihalisi alitaka nini, I don't know, ila Jason alikuwa tayari kumpa. Sikuwa na namna tena. Miriam alitoweka. Adelina dada watu alitendewa vibaya sana na kuuliwa pia. Bobo, yani enough. Ilitosha. So nikafungua kinywa changu tena na kusema kwamba fanya lolote unalotaka juu yangu. Usiumize mtu mwingine. Zaidi tunakuomba, nitafanya yote unayotaka. Betha akabaki kunitazama kwa hisia makini, kisha akasema kwamba natamani ingekuwa rahisi. Nilishia kutaja jina lake tu nikisema Betha. Akaangalia pembeni. Nachagua kufanya kila kitu utakachotaka. Kila kitu nitafanya. Tafadhali usiumize wengine, nakuomba. Nikaongea kwa hisia sana, machozi yakinitoka. Betha akarudi kuniangalia na kunikazia macho yake, akionyesha aina fulani hivi ya hasira kali. Na kwa sauti ya chini akasema kwamba tusingefikishana huku JC, eh? Kama tu ungekuwa halisi na mimi. Yaani nilikuwa tayari kukupa kila kitu, everything JC. Why? Kwa nini ulinifanyia vile? Eh? Kwa nini JC? Nikaendelea kumtazama kwa hisia za huzuni. Akatikisa kichwa kwa njia iliyoonyesha kukerwa sana, naye akasema kwamba sawa, unachagua kufuata kila nitakachokuambia ufanye, si ndio eh? Nikatikisa kichwa kukubali. Akasema okay, kuanzia sasa wewe utakuwa mbwa wangu. Unanisikia? Nani? Nikaangalia chini na kusema ya kwamba mbwa wako. Akasema sikusikii, nani? Nikamwangalia machoni na kusema ya kwamba mbwa wako. Betha akasema ya, wewe ukiwa mbwa wangu utapaswa ufanye nini? Nitafanya kila kitu unachotaka. Nitafanya kila kitu ninachotaka. Huna hata aibu. Betha aliongea kwa keli. Nikaangalia chini kwa kufadhaika. Okay, kama utafanya kila kitu unachotaka, anza kuthibitisha hilo sasa hivi. Betha akaniambia hivyo. Nikamtazama machoni tena, nikiwa naelewa sasa angetaka nifanye jambo fulani lenye kumpendeza, lakini mimi sikujua la kumfanyia. Ila yeye tayari alikuwa na wazo. Hapo hapo akamtikisia kichwa mmoja wa watu wake pembeni, na ndio kumwangalia mwanaume huyo, nikaona alikuwa ameshika kitu kama hotpot ndogo mikononi mwake. Akasogea upande wangu na chombo hicho, kisha akakiweka chini karibu na mimi na kutoa kisu kidogo tu kutoka kwenye mkanda nyuma ya kiuno chake. Akaivuta mikono yangu na kuzikata kamba ngumu nilizokuwa nimefungwa, akiipa mikono uhuru sasa. Kisha akasimama na kurudi nyuma yake Betha. Nikamtazama mwanamke huyo usoni na kumuona amenikazia macho tu, na eti hilo ndio likawa jambo la kwanza alilotaka nifanye. Nile. Unajua hisia ambazo zaidi ziliniingia kwa kuwa chombo hicho hakikufunuliwa. Hivyo najua Betha alitaka mimi mwenyewe nifunue ili nikutane na issue fulani mbovu sana ambayo ingepima kama kweli nilimaanisha kile nilichomwambia. Kama akikuwa chakula cha kawaida basi lazima niliwekewa uchafu tu wa aina fulani hivi humo kabisa. Lakini kwa jinsi mambo yalivyokuwa, nisingeacha kufanya nilichotaka hata kama ingenigharimu vipi. Yote angekuwa kwa yote, huku mwanzo wa viganja kukiwa na maumivu ya kamba zilizoondolewa. Nikanyosha mkono kushika mfuko wa hotpot hiyo, kisha nikauondoa hapo na kubaki sasa nimekitazama chakula kilichokuwepo humo. Kulikuwa kuna wali, nyama na hata ndizi mbivu. Kamwangalia Betha usoni, naye ndo akasema ya kwamba kula ama vipi? Unafikiri kuna sumu? Au ulidhani ni nyoka? Nikaendelea kumtazama tu.
Akasema, ule umalize bwana, ndio tutaanza sasa kuongea kuhusu nini nataka. Betha hapo alionekana kuweka kituo kikubwa kabisa, na bila kusubiria lolote akasimama mbele yangu na kutumia sekunde chache akiniangalia kwa umakini. Nikashindwa kuacha kumtazama yeye alipoendelea kusimama tu namna hiyo, na ile sasa ameangalia pembeni kwa namna iliyoonyesha kukosa subra. Nikakivuta chombo karibu nami na kuanza kujilazimisha kula chakula alichokuwa amenipatia. Viganja vilikuwa vinatetemeka so, nilikula upesi. Nikijaza mdomo na kutafuna, sasa narudisha macho yangu kumtazama yeye, kumuonyesha kwamba nilikuwa nimeanza kufanya aliyoyataka. Naye Betha akaniangalia kwa njia iliyoonyesha dharau sana, na kisha kuanza kuondoka sehemu hiyo akifuatwa na wanaume waliompatia ulinzi. Ni baada tu ya wote kutokomea ndio hisia zikanilemea zaidi, nami nikaanza kulia kwa kuhisi hatia nyingi moyoni. Picha ambazo Betha alinionyesha zilikuwa hapo, na nilipoangalia zile zilizoonyesha ukatili aliokuwa ameufanya, nikashindwa kuendelea kula na kubaki nalia tu kwa maumivu tu. Nikahisi mtetemeko mwilini uliofanya sasa nilegee zaidi na kujilaza chini hapo. Nikishika picha ya Adelina na kuikaza karibu sana na moyo wangu. Mwanaume mtu mzima, lakini nililia hasa msikilizaji. Kwa nini maisha yangu yalikuja kuwa hivi? Yaani mbona ni kama nilikuwa ndani ya sinema? Na haya yote yangekuja kuisha namna gani? Nilikata tamaa kabisa. Basi ikawa hivyo. Nilihitajika kumaliza chakula nilichopewa hapo, kisha ningepangwa juu ya kilichotakiwa kufuata ambacho Betha alitaka nifanye. Nikiwa sasa bado ndani ya maumivu ya moyoni kwa kujua kilichowapata Miriam, Adelina na Bobo, nikajitahidi kula chakula hicho baada ya bouncer moja hivi wa mwanamke yule kurudi kunisalimia. Na kisha nilipomaliza, nikiwa bado ndani ya maumivu ya moyoni kwa kujua sasa kilichowapata Miriam, Adelina na Bobo, nikajitahidi kula chakula hicho baada ya bouncer moja hivi wa mwanamke yule kurudi kunisimamia. Na kisha nilipomaliza sasa, akaniongoza kuingia ndani ya bafu humo humo tu chumbani ili niusafishe mwili wangu. Aliponiondolea kamba ambazo zilikuwa zimenifunga miguu, mimi sikuwa na nguvu nyingi sana, lakini zilikuwepo, zilinitosha of course kujiongoza mwenyewe kuoga. Maji yakiwa ya kunimwagikia tu, na nadhani nilikaa humo bafuni kwa saa zima nikiwa bado nasononeka tu mpaka nilipogongewa mlango na jamaa ili nitoke. Nilipojitoa taratibu bafuni, nikamkuta mwanamke yule ambaye alitumiwa yani kumshikilia Miriam ile juzi, akiwa sasa amesimama chumbani hapo na mfuko mkononi mwake. Nilikuwa mtupu kabisa, lakini sikuhangaika na jambo hilo na kubaki tu nimemtazama kwa njia yenye mkazo. Akiwa makini akarusha mfuko alioshika kitandani na kuniambia kwamba nifanye upesi sana kuvaa nguo na viatu, alafu yeye angenitengeneza zaidi, yani vitu kama nywele na vingine vya kunipa muonekano bora yani. So mimi sikutoa jibu lolote kwa maneno isipokuwa tu vitendo. Nikianza kwa kufuata mfuko huo na kutoa vilivyokuwemo. Kisha nikaanza kuvaa sasa bouncer na mwanamke huyo wakiwa hapo bado kunichunga tu. Nilipomaliza kuvaa, mwanamke huyo sasa akanikalisha kitini na kuanza kutengeneza nywele zangu vizuri tu, akizichana na kutumia mashine ndogo tu kuninyoa. Kisha akanivisha vitu kama saa yangu mwenyewe, akaniwekea wallet yangu mwenyewe mfukoni na vitu vyote ambavyo nilikuwa navyo siku alioniingiza mtegoni. Akasema kwamba ningevikuta ndani ya gari langu tukishatoka. Akanipatia na funguo za gari langu, halafu akasema hapo ndio tungepaswa kuondoka. Mimi niondoke kwenye gari langu na kuelekea nyumbani kwetu. Hakuniambia kingine chochote. Kwa hiyo mimi sikuweza kuelewa kikamili ni nini hasa ningekutana nacho mbele ya safari hii. Ilikuwa ni kama wananiachia huru tu. Lakini naelewa haikuwa hivyo kabisa, haikuwa hivyo. Kwa hiyo kweli mwanamke huyo akanitangulia na mimi sasa nikamfuata kwa sasa bouncer akiwa nyuma yangu. Nyumba hii ilikuwa na muundo kama zile lodge maridadi sana. Kwa hiyo tukapita vichache na sebule hadi tulipofika nje, na mwanga wa nje ulifanya niumie macho kiasi, lakini nikaweza kuzoea hali ile upesi. Hapo nje kulikuwa kuna wanaume wengine watano wenye mionekano ya kiulinzi ulinzi yani. Na niliwatambua baadhi kuwa wale wa kwenye picha waliomtendea Adelina unyama ule. Magari mawili meusi ya Harrier yaliegeshwa kwa mbele na moja ambalo lilikuwa la kwangu likawa kando yao. Sikuona uwepo wote wa Betha sehemu hiyo wala yule mwanaume aliyetambulika kama mjomba wake. Na mwanamke huyu aliniongoza sasa akaniambia niende kwenye gari na kuondoka haraka, akisema ya kwamba usisahau. Hivyo tu. Nilimuelewa vizuri sana. Mimi sikutakiwa kusahau kwamba watu hawa walikuwa na macho kwangu. Popote pale ambapo ningekuwa Na mtu niliyemjali wangekuwepo pia. Kwa hiyo ijapokuwa mimi sikuelewa kwa asilimia zote wao kuniambia tu eti niende nyumbani ilimaanisha nini, najua ingekuwa wazi zaidi Betha alitaka nini nikishafanya alichoagiza. Sijui ni nini tu kilikuwa kikinisubiria huko, ila sikutaka kuuliza chochote. Nikawapita watu hawa wakiwa sasa wananiangalia tu ni kama vile yani wanataka kunitafuna, wachache wakishika bastola mikononi mwao. Nakwambia na inaonesha pesa za Betha zilikuwa nene sana kwao kuwasukuma kufanya mambo mabaya bila kujali. Kwa hiyo nikafika kwenye gari langu na kufungua mlango, nikiingia ndani na kukaa kwa sekunde kadhaa kama vile yani nasubiria jambo fulani. Ilikuwa ni kutokuamini tu namna ambavyo maisha yalinifikisha hapa. Bado sikuelewa yani ilikuwaje kuwaje mpaka ikawa hivi. Na kwa muda huo sasa mfupi niliokaa humo ndio nikatambua kwamba kuna simu iliwekwa kwenye dashboard pembeni. Nami nikaivuta na kuiwasha. Hii haikuwa ya kwangu kwa sababu yangu ilipasuliwa na watu hawa. Lakini nilichokuta ilikuwa ni simu zilizopigwa na jumbe nyingi sana kutoka kwa wapendwa wangu wote na marafiki. Laini zangu zote zilikuwa sasa. Kuangalia siku hii sasa ilikuwa ni Jumanne kwenye mida ya saa 10 jioni. Na nilipopitia jumbe za watu kama mama yangu, mzee Manyanza, Nkia, Tesha, Bizawadi, Jasmine, Stella, nijikuta nashikwa na kihoro kikali moyoni na kuanza kudondosha machozi. Wote walikuwa wakinitafuta sana, wakiniambia kuhusu taarifa za msiba wake Miriam, Bobo na Adelina. Na inaonekana kutokujua kwao nilikuwa wapi iliwatia hofu kubwa kwa kuwaza labda na mimi nilipatwa na mambo mabaya sana. So sikujua nianze na nani kumtafuta ili niongee kwanza. Hata Askari Ramadhani alionekana kuwa amenipigia mara kadhaa, lakini kufikia sasa sikujali lolote tena kwa upande wa askari huyo. Hapa nilichotakiwa kufanya ilikuwa ni kutii nilichoagizwa kufanya na Betha, na mambo yote ambayo yaliendelea huko nyumbani ningeyajua huko huko nikishafika. Msikilizaji, unajua kwanza niliweka simu pembeni na kujisawazisha kiakili. Nilikaza huzuni yangu na kuwasha gari, nami sasa nikaanza kuligeuza kutoka hapo sasa nikiona watu wake Betha pale nje walivyokuwa wakinisindikiza kwa macho yao. Nikaliondoa gari ndani ya geti la nyumba hiyo na kuanza sasa kuisaka barabara yoyote ambayo ningeweza kuifahamu. Na huku sasa ilikuwa ni kwenye eneo ambalo sikuwahi kufika, lakini nilijua palikuwa daa bado. Nikapita hapa na kupita kule mpaka sasa ilipokuwa wazi kwamba sehemu niliyokuwepo ilikuwa maeneo ya Bunju. Nami ndio nikaendelea, yani nikauendeleza mwendo kwa utambuzi zaidi kuweza kupafikia nyumbani. Nilikuwa nimechoka sana ise. Yaani nilikuwa tu yani hivyo na kuendesha gari, lakini ilikuwa ni kama ninavuta hivi, kama ninavuta kokoteni lenye mzigo mzito. Umakini wa kuendelea haukuwa wa hali ya juu kiasi kwamba zaidi ya mara tatu nilikaribia kuingia upande usio sahihi wa barabarani. Ikiwa ni kama Mungu tu nilikosa kujisababishia ajali kwa kugonga magari mengine. Bado nilisongwa na hisia mbaya mwilini na moyoni. Na hilo sasa lilisababisha nikose kutambua kwamba kuna gari lililokuwa likinifuatilia kwa nyuma, huku sasa likipiga honi mara kadhaa kama yani kutuma ujumbe fulani hivi kunielekea. Mimi sikuwa nimekazia fikra kelele zote zilizokuwa zinaendelea za barabara, ila sasa ndo nikaangalia kwenye kioo na kutambua kwamba gari hilo aina ya Harrier nyeusi ilikuwa ni la maskari, likitiwa polisi pande za milango yake. Ilikuja upande wangu kwa ukaribu sana, ikiwa ni kama sasa napewa amri nisimame upesi. Nami nikawa sina budi ila kutii na kulisogeza gari upande wa pembeni wa barabara, maeneo ya stendi ya mabasi ya pande za Mwenge pale. Sasa hapo hapo gari hilo la maskari likija sasa, lilikuja kusimama ni kulitangulia la kwangu. Wakashuka maskari wawili waliovalia nguo za kikazi na bunduki mikononi mwao, wakianza kuja sasa kwenye gari langu. Na jambo hilo sasa naona lilivuta umakini wa wadau waliokuwa maeneo haya kutazama nini kingeendelea. Nilihisi labda maskari hao waliona aina fulani hivi ya ukiukwaji wa sheria kutokana na uendeshaji wangu, na hivyo wakahitaji kuja sasa kunikagua. Hivyo nikatoa wallet yangu upesi kuangalia kama leseni na vitambulisho vyote vilikuwemo, na kwa hakika kila kitu kilikuwepo. Nikiwa sasa hapo nimetengenezwa vizuri kimuonekano, najua wasingeona kwamba nilikuwa na maumivu mwilini. Kwa hiyo nikataka kuhakikisha naonesha kila kitu kipo sawa. Walipokaribia milango ya gari langu, nikashusha vioo ili sasa waweze kuniona vyema. Na walikuwa wanaume watu wazima wenye sura makini kikazi.
Kabla hata sijajaribu kuongea lolote, aliyesimama upande wangu wa mlango akatoa ishara kwa ganja kuwa nishuke. Nami nikatii hilo na kufungua mlango. Nikishuka na kusimama mbele yake kwa sasa nikijitahidi sana kuonyesha utulivu. Shikamoo. Nikamwamkia askari. Askari akasema marahaba, jambo. Akanisemesha kwa njia ya kawaida tu, nami nikamwambia sijambo. Mwenzake alikuwa upande mwingine, alikuwa nadhani alikuwa anaangalia gari yangu kwa makini sana. Kisha akaanza kuja tuliposimama. Askari wa kwanza akaniuliza kwamba unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Jaden. Akasema, oh Jaden, Jaden nani? Nikamjibu Jaden Constantine Mria. Akauliza, oh unatokea wapi? Nikatulia kidogo kisha nikasema ya kwamba nilikuwa maeneo ya Bunju kule. Basi askari wa pili akanikaribia na kusema ya kwamba umebeba vitambulisho? Nikamwangalia na kusema ya kwamba ndio, hivi hapa. Nikaanza sasa kutoa wale tu sasa nikitetemeka viganja kiasi. Lakini askari wa kwanza akanyoosha kiganja chake kama kunizuia. Nikamwangalia usoni. Askari akasema kwamba nataka uniambie ulikuwa unafanya nini Bunju? Tunajua wewe ni nani. Alisema hivyo. Nikabaki nikimtazama kana kwamba sikumsikia. Na watu pembeni waliendelea kututazama tu. Askari wa pili akauliza kwamba umefanyaje mdomoni hapo? Mbona umevimba? Nikasema nilijiumiza kidogo tu. Nilisema hivyo na kuangalia chini. Sasa askari wa kwanza akauliza kwamba ulienda Bunju huko lini na ulikuwa unafanya nini? Nilishindwa kujua cha kumjibu ambacho kisingeleta utata kwa upande ambao naelewa ulikuwa mbaya kwangu. Yeye kusema ananijua inamaanisha kwamba hii haikuwa ni kusimamishwa ili kukaguliwa labda, bali kwa kuwa tayari maskari hawa walifahamu mambo fulani yaliyoendelea kunihusu mimi mpaka kufikia hapa, lakini kutokujua walifahamu nini ndio kulinipa sasa kizungumkuti, na kwa kukosa cha kusema nikajikuta naangalia tu chini huku huzuni ikiwa inazidi kunikaba. Askari wa pili akanishika begani, na nilipomtazama alikuwa akinisogelea kwa sasa akiweka uso ulioonyesha aina fulani hivi ya uelewa. Kisha akasema kwamba usijali kijana, umesikia eh? Wewe ongea tu bwana, au uko kwenye shida eh? Tunataka tu kujua kama ulipatwa na jambo baya ama vipi kwa hizo siku mbili ulizopotea. So ongea bwana, wala hata usijali. Alizungumza kwa njia yenye upole sana. Nami nikapata taswira kubwa sasa kwamba maaskari hawa waliagizwa kunitafuta na wakawa wamefanyaje, wamenipata. Askari wa pili akasema ya kwamba mara mwisho kabla hujaenda Bunju ulikuwa wapi Jaden? Hebu tuambie basi. Askari wa pili aliuliza hivyo. Nikafumba macho na kuegamia gari langu. Nami nikasema ya kwamba mtanisamehe kwa kweli, nashindwa. Nashindwa hata niseme nini yani, maana nina uchungu mwingi sana moyoni. Niliposema hivyo, wakaangaliana kwa ufupi, kisha wakanitazama tena. Nimefiwa, nilikwenda mbali kidogo ili niwe mwenyewe kwanza, maana bado nilikuwa na huzuni. Huzuni kali, kwa hiyo nikazungumza kwa sasa pumzi zangu zikitetemeka. Askari wa kwanza akasema kwamba pole, tunajua kuhusu msiba wenu, tunafahamu sana. Na ndugu zako walikuwa wanakutafuta. Askari wa kwanza akasema hivyo. Baada ya kusema hivyo, akauliza kwamba simu yako hiyo, yani simu yako ilikuwa inabadilisha tu, ilikuwa inabadili location sana tulipopewa assignment ya kukutafuta jana. Ni kwa nini? Tungeona upo Kisutu, mara Ubungo, Masaki. Kijana, kama kuna jambo lilitokea kabla ya nani aliwapa hiyo kazi ya kunitafuta? Msikilizaji, nilimkatisha askari huyo aliyesema hivyo bwana. Nilimkatiza hivyo kwa kumwambia kwamba nani aliwapa kazi ya kunitafuta. Jamaa, yani askari wa kwanza akasema kwamba ni baba yako. Nikamwangalia na kutikisa kichwa kwa uelewa. Askari wa pili akasema kwamba ulikuwa umeshajua ajali iliyompata mchumba wako ndio ukaenda huko Bunju. Ulijuaje? Yani taarifa wewe ulizipataje? Alafu nikainamisha uso tu kwa huzuni, sijui hata walifikiri ni nini kilikuwa kimetokea. Sasa askari wa pili akasema kwamba pia kuna marafiki zako wengine wamekufa siku moja baada ya ajali kutokea. Ni ndani ya wakati mfupi tu sana hayo yote kutokea na wewe ukawa hupatikani. Kwa hiyo ilizua tafaruku kwa wazazi na ndugu zako. Walidhani na wewe labda utakuwa umepatwa na matatizo. Unaelewa ni kwa nini mambo hayo yametokea namna hiyo? Askari wa pili aliendelea kwa kuzungumza hivyo. Mimi nikabaki nimetazama chini tu. Akauliza tena kwamba una taarifa zozote juu ya vifo vyao? Nikatikisa kichwa kuonesha kwamba hakuna nilichojua.
Askari wa kwanza akasema kwamba okay, Thomas, inatosha. Msikilizaji, nafikiri alikuwa anamwambia mwenzie aache kuniuliza maswali mengi, naye akasogea nyuma kidogo. Askari wa kwanza akasema kwamba hapa ndio ulikuwa unarudi nyumbani nafikiri, si ndio? Nikamwangalia na kutikisa kichwa kwa kubali. Askari akasema ya kwamba sawa, naona mambo bado ni mazito kwako, kwa hiyo tutatafuta muda mwingine tuongee zaidi. Tunampigia Mr. Manyanza kumjulisha umepatikana, alafu sisi tunaenda pamoja nyumbani kwenu, sawa eh? Familia yenu yote wapo huko, bado wanakusubiri. Ingia kwenye gari twende. Askari huyo akaniambia hivyo. Inaonekana hali ilionwa kwa utofauti na namna ambavyo mambo yalikuwa kihalisi, msikilizaji. Na ni taratibu kila jambo lingefunuka kwangu mpaka ningeelewa kwa nini kilichompata Miriam kilizungumzwa kuwa ajali. Kwa hiyo nikaingia ndani ya gari tena, maskari hao wakirejea kwenye lao, nami sasa nikaanza kuisaka barabara ya kuelekea Goba ambako najua itakuwa ni wakati wenye simanzi kuu iliyonisubiria kwa hamu. Basi bwana, mwendo haukuwa mrefu sana. Na katikati ya safari hiyo nilipigiwa simu na mzee wangu Frank Manyanza, ambaye hatimaye niliweza kupokea simu yake leo hii. Bila shaka angekuwa amepewa taarifa na maaskari wale kuhusu kupatikana kwangu, na akionyesha kujali sana alianza kuniuliza nilikokuwa nimepotelea, akisema mama na wengine waliwaza mno juu yangu, hasa kutokana na hali mbaya zilizokuwa zimetokea. Nikamwambia tu kwa ufupi kwamba nilikuwa njiani kwenda nyumbani na huko tungekutana na kuzungumza zaidi juu ya mambo yote yaliyotokea. Mama pia alitaka sana tuzungumze kwa simu, lakini nikamwomba mzee amwambie avute subra, si muda mrefu angeniona pia. Huku maaskari sasa wakifuata nyuma yangu, nikafanikiwa sasa kuingia mitaa Steve Nyerere na moja kwa moja kuelekea nyumba ya wazazi. Yaani nilikuta geti lote la uzio likiwa wazi. Na nilipoanza kuliingiza gari ndani, ningeweza kuona magari kadhaa hapo na idadi kubwa ya watu. Muonekano yani ulioleta maana halisi ya kuendelea kwa msiba. Sikujua ulimuhusu nani mwingine kama isingekuwa ni Miriam. Kwa kuwa kabla hata sijaegesha gari langu tayari niliweza kumuona Ankia, Tesha na wengine tu wa familia yangu wakitokea kule ndani na kuja upande huu. Nikaegesha gari langu na kubaki nimetulia tu humo kwa sekunde chache, nikiwa naona namna ambavyo mama alikuja upesi kunielekea. Nami nikashuka taratibu sasa, maskari nao wakiwa wanashuka kutoka garini kwao. Kabla hata sijafunga mlango wa gari, mama akawa amenifikia na upesi kunikumbatia kwa nguvu, akiwa analia kwa hisia sana. Nilibaki nimetulia tu, wengine pia wakiwa wamefika hapo. Kulikuwa kuna mzee, kulikuwa kuna Simba, Debora, Tesha, Ankia, Jasmine, Nuru na watatu hao wa mwisho wakatusogelea pia kumuunga mama mkono kunikumbatia kwa pamoja. Sasa nikabaki nimesimama huku sasa nikimtazama Tesha machoni, kijana akiwa ameniangalia kwa uso ulioonyesha huzuni nzito mno, na chozi likaniponyoka jichoni baada ya huzuni yangu kunilemea pia. Sasa mama akiwa karibu na mimi bado akanishika usoni kwa mikono yote, huku sasa akiniangalia kwa hisia sana. Nami nikamtazama pia, huku machozi yangu yakiwa nataka kuvuja kama mvua ise. Mimi sikuweza kujikaza. Wanawake wote wakaanza kutoa machozi na mama akakosa maneno ya kusema na kunikumbatia tu tena. Nikajifuta tu machozi upesi na kujitahidi kujikaza, na mzee akasogea karibu nasi na kunishika begani kama kunitia nguvu. Maskari waliposogea karibu na sisi pia ikambidi sa mzee awageukie ili bila shaka wazungumze kwa ufupi. Ndio mama sasa akaniachia na kuniomba tuelekee ndani pamoja kwenda kutafuta utulivu. So ikawa hivyo. Dakika chache baadaye sote tukawa ndani na nilikuta familia yote ya Miriam wakiwa hapo. Yaani namaanisha kwamba Mariam, Bi Zawadi, Bi Jamila, Shadia, Doris, mama yake, alikuwa pia na Dina, wote walikuwepo pia. Nilifikia kukaa na binti Mariam ambaye baada ya kuniona huzuni yake ilimsukuma anishikilie na kuning'ang'ania kwa nguvu tulipokaa pamoja. Uwepo wa familia yote ya Miriam hapo ulionyesha kwamba msiba wake uliletwa kufanyiwa huku kwanza, kwa sababu toka wapate taarifa za kifo chake mimi pia sikuwa nimepatikana, na ni taarifa ambazo wapendwa wangu hawakujua zilikuwa za uongo. Nilipata kujua sasa kwamba Miriam alisemekana kupoteza maisha baada ya gari lake kudondokea kwenye nini? Kwenye bonde refu. Yaani eti alipokuwa akielekea nje ya jiji. Yaani walikuja kulipata gari lake likiwa limeharibika na kuungua moto pia.
Na mwili wake Miriam ulipatikana humo ukiwa hautamaniki hata kidogo. Ni jambo lilonipatia picha kwamba Betha na watu wake walitengeneza kisabandia kwa namna hiyo. Yaani ionekane kwamba Miriam alipatwa na ajali na mimi kwa sababu ya huzuni nikaenda mbali na kutokutaka nipatikane kwa muda fulani. Ndio lililokuwa sasa lengo la Betha, kuniachia nije nyumbani ili nije kuipa uhalisia hali hii aliyojenga huko. Alafu sasa ndio aendelee kuyafanya maisha yangu yawe mabaya kivyo vyote vile alivyotaka kutokea hapa. Haikuwa rahisi kwangu kufanya maigizo haya msikilizaji. Yaani kuwaangalia wapendwa wangu na kujifanya eti kutokuelewa mambo yote yaliyokuwa yametokea ama kukubaliana na yale waliowafikiria yametokea. Lakini mimi sikuwa na namna. Nilipokumbukia picha za Bobo na Adelina sikuwa na namna. Na tena nilihitajika kumfariji Ankia wangu pia, kwa sababu hakuomboleza kifo cha marafiki zake wawili wapendwa, bali mpenzi wake ambaye alikufa kikatili sana. Alibeba huzuni nzito sana Ankia pamoja na Tesha. Mzee na mama walikuwa wameamua kuwaleta wote huku wakae kwanza kabla ya kwenda kufanya mazishi, kwa sababu kwa hatua zilizochukuliwa na maskari kwenye uchunguzi wa matukio hayo zingepita siku kadhaa hadi ije kuruhusiwa kwa miili hiyo kuachiliwa kwa ajili ya mazishi. So mambo yalikuwa mazito mno. Zilikuwa ni taarifa zilizozagaa jijini na mitandaoni hadi sasa kufikia vyombo vya habari, jeshi la polisi likiwa na ahadi za kutoa kuwakamata waliohusika na mauaji hayo ya kikatili sana. Lakini naelewa wasingefanikiwa kupata lolote. Beth alikuwa makini sana. Sijui tu hata alikuwa akiwatoa wapi watu aliowatumia kufanya maovu yake. Maana hata maskari walipochunguza mwili wa Adelina ili kutambua watu waliomshika kabla ya kumuua, hawakuweza kubaini walikuwa nani. Yaani ilikuwa ni ngumu kwangu kujitahidi kujikaza. Yaani nisiseme niliwajua yani. Unaona? Yaani nilijua, unajua nilijua vizuri sana sura zao. Lakini sasa kila nilipokumbukia picha ya Eve ikionyeshwa kwangu na Betha, I say JC sikuwa na ujanja. Unajua angeweza kufanya lolote lile huyo mwanamke. Hey, na hiki ndio kilikuwa kipimo kwangu aone ikiwa ningeweza kufuata aliyoyataka kama nilivyomwahidi kufanya. I say, unajua nijiona fala mmoja hivi mkubwa sana eh? Maskari wangehitaji kunioji kuhusiana na issue ya Miriam kwa sababu kuna mambo kutoka kwangu walihitaji kujua zaidi. Na wakanipa muda wa kufanya mazungumzo nao kuwa itakuwa ni kesho mida ya mchana, kwamba wangekuja nyumbani nikiwa nimeshatulia zaidi. Kulikuwa kuna ile tu heshima fulani hivi kutoka kwa maskari kwenda kwa mzee wangu kutokana na jinsi jina lake lilivyo, si unajua? Kwa hiyo walionyesha aina fulani hivi ustaarabu. Kwa hiyo ikawa sasa ni kuendelea kukaa pamoja usiku ukiwa umeingia baada ya maskari kumaliza mawili matatu na mzee kisha kuondoka zao. Nasi kama familia sasa tukakaa sebleni pamoja kutiana moyo. Deborah alikuwa hapa kwa sababu ya Jasmine. Hiyo jana walipopata taarifa kushtua za kifo cha Miriam, walikuja pamoja huko kutembeleana kufanya ni maandalizi ya Christmas kwa ajili ya, yani kwa ajili yetu sote. Ndio akawa sasa amekuja naye nyumbani ilipofahamika sikuwa napatikana. Jasmine alikuwa pamoja na mapacha wake hapa, ingawa 40 zilikuwa zimefika. Na Deborah alisema kwamba Stella alikuwa hospitali pamoja na Eve, kwamba mtoto ndo alikuwa anarejea hali nzuri kiafya, lakini mama yake alitaka awe huko kwa muda zaidi kisha ndo angerudi nyumbani. Na yeye pia akiwa sasa anajua aliyotokea, Stella alisema kwamba angekuja huku kuniona pia wakati ambapo angepata nafasi, na akawa sasa ametuma salamu zake za pole kwetu sote. Mimi msikilizaji sikuwa na la kusema. Sikuwa na la kusema wengine walipojaribu kunisemesha kwenye kikao hicho kidogo cha kufarijiana. Mama aliketi karibu yangu na Mariam, huku wengine sasa wakikaa pale au kusimama kule kusikiliza maneno ya hisia kutoka kwa mmoja na mwenzake. Bi Jamila aliongea kwa uchungu mwingi sana kuhusu binti yake mpendwa, akilia na kukumbatiwa na Bi Zawadi, huku sasa anauliza maswali yale yale tu. Ni kwa nini ajali ile ilimpata binti yake? Yaani kwa nini afe mapema namna hiyo? Ankia na Doris walijitahidi kuzungumza pia, lakini walishindwa kutokana na majonzi kwa jaa. Na Tesha ndo akaongea sasa kwa kujikaza, akisimulia namna ambavyo dada yake alikuwa baraka kwa maisha yao toka wazaliwe mpaka kufikia hiyo juzi. Hakuamini kama kweli aliwatoka. Baada ya maneno hayo, mzee sasa ndo akazungumza kwa kutufariji sote, akisema kwamba tulihitaji kuwa na nguvu kuvumilia kisa hiki chenye kusikitisha, hata ingawa ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu tunajua Miriam angetaka tufanye hivyo kwa ajili yake. Aliongea kwa kuelekeza maneno mengi sana kwangu akisema anajua ni namna gani niliumizwa sana na kifo cha mwanamke niliyempenda sana.
Na akanifariji kwa kusema wote hapo walikuwa pamoja nami kunisaidia kuvumilia. Kwa kuwa ingawa halikuwa jambo zuri, tukio hilo ndio lingeimarisha ukaribu wa familia zetu na kusonga mbele tukiwa sasa tumeshikamana bila kuacha. Kwa hiyo basi, mimi nilikosa cha kuongea. Hata ilipokuwa wazi kwamba wengine walinisubiria nizungumze, mimi sikuweza kabisa kufungua mdomo na kubaki nimeshusha macho chini tu. Mariamu akiwa kwenye kumbato langu. Wafanyakazi wa familia zetu walikuwepo pia kushughulikia, yani kushughulika na maandalizi ya chakula nini kwa kusaidiwa na baadhi ya wanawake wengine hapa. Na ilipokuwa sasa ni mida ya saa 3 usiku, wakaanza kutuletea vyakula kila mmoja ili sasa tujumuike kushiriki mlo kwenye wakati huo wenye huzuni. Haikuwa rahisi kwa wengi kula chakula kizuri kilichoandaliwa kwa sababu ya hali mbaya za kihisia, lakini wakubwa wakajitahidi kuwatia moyo wengine wale ili kujipa nguvu kama mzee alivyoshauri. Unajua mimi sitaka kula hata kidogo. Kichwa kilikuwa ni na mambo mengi mno bado. Ndio nikaamua sasa kuanza kumlisha Mariam ambaye hakutaka kabisa kula. Nilimshawishi hadi akawa akila huku analia, na wengine walishikwa na simanzi kwa sababu ya hili. Kulikuwa na ukimya fulani zaidi wakati huu, na mimi nilijikaza tu hivyo hivyo kuendelea kumlisha binti huku sasa huzuni ikitawala moyoni mwangu. Ndipo jambo jipya likazuka, simu yangu ikiwa pembeni fani, ujumbe ukaingia. Lakini nataka kushughulika nao mpaka nimalize kumjali Mariam. Ndio mama sasa akaivuta na kuniambia kwamba kuna ujumbe. Nilitaka kumtikisia kichwa kuonyesha kwamba achane nao, lakini wazo lililoniingia kichwani likanifanya niipokee tu na kufungua ujumbe huo. Ujumbe uliandikwa kwamba njoo barabarani dakika 10 usitumie gari. Ulisomeka hivyo. Nikiwa sasa ndio nimeusoma tu bila kuelewa kwa upana zaidi maana yake. Ujumbe huo ukajifuta wenyewe. Unajua nibaki kuitazama simu kwa makini. Naye mama akaonekana kuchungulia kuona nini. Niliangalia namna hiyo aisee. Mama akasema kwamba Jaden. Nikaangalia pembeni tu bila kumuitikia, na niliona kwamba wengine walikuwa wakinitazama sana. Mama akauliza kwamba Jaden vipi? Nikajitahidi kuonyesha utulivu na kumwangalia tu, nami nikamwambia kwamba natoka mara moja mama. Mama akasema unaenda wapi? Hapo nje nahitaji fresh air. Nikasema tu hivyo na kusimama. Simba akaniuliza kwamba vipi nikusindikize? Hamna. Nakuja muda si mrefu, nahitaji tu. Nikaishia hapo. Wote waliniangalia kwa sura zenye kujali sana. Yaani hii ndio iliyokuwa mara yangu ya kwanza nimeongea toka maskari waondoke. Nikamwangalia Mariam ambaye alinitazama kwa huzuni, nami nikasema nahitaji dakika chache tu nakuja. Mariamu akaangalia tu chini na kutikisa kichwa kukubali. Nikashika kichwa na nywele zake kwa kujali, kisha nikawavuka wengine na kuelekea mlangoni bila kugeuka nyuma hata mara moja. Nilitoka tu ndani hapo nikiwa nakumbuka vitu viwili: ujumbe niliotoka kutumiwa na nilichokuwa kwa kipindi hiki na kuendelea. Unajua huyu mbwa wa Betha huyu, kwanza sikuhitaji tu kuuliza mengi. Nikitakiwa kufanya chochote alichotaka endapo kama sikutaka yote kati ya wale niliowaacha pale ndani wapatwe na jambo baya. Yaani sikujua ujumbe huo ulitoka wapi na ulijifutaje. Yaani unajua unapokea ujumbe afu unajidelete automatically. Lakini kama nilivyosema, najua Betha alikuwa makini mno, kwa hiyo na mimi kwa upande wangu nilitakiwa kuwa makini kuhakikisha kwamba nawalinda watu niliowapenda. Kwenda barabarani nikaenda. And of course nijitahidi sana kutembea upesi ili hizo dakika 10 zisipite. Ilikuwa wazi kwamba nilitakiwa kuifikia lami, na bila kutumia gari ningetakiwa nikimbie kidogo, lakini sikuwa nimefikia lami kabisa. Nami nikakutana gari moja likiwa sasa limeegeshwa usawa wa barabara hii, yani hii barabara ya changarawe ambayo ilikuwa inaelekea huko lami. Kwa kuna gari aina ya Subaru Forester jeusi. Nilihisi kabisa kwamba lazima aliyetuma ujumbe alikuwa humu. Nami nilipolikaribia nikasitisha mbio zangu na kusimama umbali mfupi kutokea lilipokuwa na kulitazama. Vioo vya mbele havikuonyesha kwa ndani, na hapo sasa kulikuwa na ugiza kabla ya kufikia hilo gari. Yaani kwa kunakuwa kuna giza kabla ya kuifikia nyumba ya Steve kule mbele. Ndipo mlango wa mbele wa gari hilo ukafunguka na mwanaume mmoja akashuka. Sikumtambua, lakini alikuwa mweusi na mwenye mwili mpana, ingawa si wa mazoezi sana, na alivalia kwa njia ya kitanashati kabisa. Hakutoa zile vibes za uhuni wala sijui nini, hapana. Naye akasimama hapo hapo karibu na mlango wa gari na kubaki akiniangalia kwa njia makini. Alivalia kofia nyekundu kichwani. Mimi sasa nilikuwa namtazama kwa subra tu.
Naye akatumia vidole viwili kunionyesha ishara ya kuniita ili nisogee karibu naye. Nikatii, nikamsogelea mpaka karibu na kusimama mbele yake, akiwa ni mtu kabisa, ni kama Festo tu yani. Naye akaangalia huku na kule upesi, alafu akaninyoshia kiganja chake kingine kwa chini. Nilipokiangalia nikaona ameshika kitu kama laini ndogo hivi, alafu kiganja chake kilivalishwa glove nyeusi. Nikamtazama usoni, akasema shika. Upesi nikachukua hiyo laini, nami nikaendelea kumtazama tu. Mwanamume huyo akasema kwamba alipokuita hotelini ulifika ukakuta hayupo. Ulipoendelea kumtafuta kumpata. Kwa hiyo baadaye ukagundua alikuwa na wivu kwa sababu ulikuwa na Stella. Mwanamume huyo akasema hivyo. Nilishangaa kwamba alipokuita hotelini ulifika ukakuta hayupo. Ulipoendelea kumtafuta hukumpata. Kwa hiyo baadaye ukagundua alikuwa na wivu kwa sababu ulikuwa na Stella. Msikilizaji, hii kauli inamaanisha nini? Na huyu mtu katokea wapi? Je, huyu mtu ni nani? Tukutane sehemu inayofuata msikilizaji, tuendelee kufahamu mengi zaidi na mazuri hata yenye kuhuzunisha kwenye story tamu kabisa ya Mimi na Mimi. Ndoto ulikuwa nami Lucas Lumbasi, God bless you till we meet again. Bye bye.